Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mwaka mmoja tangu kuanza kwa janga la Warohingya, watoto wako mashakani zaidi. Huko nchini Sudani Kusini, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wasaidia wananchi katika masuala ya kilimo. Na leo katika mashinani tunabisha hodi nchini Uganda kwa wafanyakazi wa kibinadamu. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi kukusalimu hii leo siku ya Alhamisi ya tarehe 23 ya mwezi Agosti mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Zaidi ya watoto nusu milioni wa kabila la Rohingya ambao hivi sasa ni wakimbizi huko nchini Bangladesh wako hatarini na wanakosa fursa ya elimu kutokana na mazingira duni ambamo wanaishi hivi sasa. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Taarifa hizo ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF iliyotolewa leo mjini New York, Marekani na Cox's Bazar huko Bangladesh, wakati huu ambapo mwaka mmoja umetimia tangu wakimbizi wa kabila la Rohingya waanze kukimbilia Bangladesh kufuatia ghasia dhidi yao kwenye jimbo la Rakhine nchini Myanmar. UNICEF inaonya kuwa watoto wanaoishi katika kambi zilizojaa kupindukia katika wilaya ya Cox's Bazar hawafahamu lini watarejea nyumbani, na hivyo Simon Ingram ambaye ni mshauri mwandamizi wa mawasiliano wa UNICEF anasema.
Now they're starting to look forward. They're starting to wonder what next.
Na sasa wanaanza kuwaza kipi kinafuata, wanaanza kufikiri ni mustakabali gani walionao hapa, ndipo wanaanza kuingiwa na dukuduku na hofu.
They're starting to think, what sort of future do they really have? And this is where a new level of anxiety and fear starts to come in.
Mwakilishi wa UNICEF nchini Bangladesh, Eduardo Beigbeder, amesema kuwa endapo hawatawekeza sasa katika elimu, kuna hatari ya kuwa na kizazi kisicho na mchango wowote kwa sasa na pindi kitakaporejea nyumbani Myanmar, hoja ambayo inapatiwa msisitizo na Bwana Ingram.
We really want to see everybody accept that this is not a crisis that is going to go away anytime soon.
Tunataka kuona kila mtu anakubali kuwa hili si janga litakaloisha karibuni na kwamba tunapaswa kuwa na mpango endelevu wa mustakabali wao, iwe ni kwa kuwapatia maji safi, huduma za kujisafi au afya na bila shaka elimu.
We have to plan in a more sustainable way for the future, be that in terms of providing or indeed of education.
Ripoti inasema kuwa juhudi za msaada za kimataifa zikiongozwa na Bangladesh zimeweza kuweka aina fulani ya huduma kwa wakimbizi na hofu ya kutokea mlipuko wa magonjwa imeweza kuzuiwa angalau kwa sasa. Hadi mwezi Julai mwaka 2018, vituo vya elimu 1200 vilikuwa vinafanya kazi na takriban watoto 140,000 wamesajiliwa. Hata hivyo, ripoti inasema hakuna mtaala uliokubaliwa na kuwekwa ili uweze kufuatwa katika vituo hivyo vya mafunzo, huku madarasa yakiwa yamejaa pomoni. Hivi sasa UNICEF inatunga mbinu mpya ya mafunzo inayolenga kuwapatia watoto elimu yenye ubora wa juu, ikiwemo uwezo wa kusoma, lugha na kuhesabu pamoja na stadi muhimu za maisha.
Umoja wa Mataifa umetaka vyombo vya habari nchini Tanzania kupazia sauti habari ambazo zinamnyanyua mwanamke na si vinginevyo. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake UN Women, Phumzile Mlambo-Ngcuka, amesema hiyo jijini Dar es Salaam kando mwa mkutano kuhusu jinsia na masuala ya habari. Akihojiwa na Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa nchini humo, Bi Phumzile amesema
Watu ambao wanahisi kuwa wameachwa nyuma, kuona watu wanaofanana nao kwenye vyombo vya habari ni moja ya njia kubwa na rahisi ambayo vyombo vya habari vinaweza kufanya na kuboresha maisha ya watu. Ninaweza kwenda mahali nikazungumza na vijana kwenye jamii ambayo wameachwa nyuma. Wataniangalia tu, lakini pindi wakiona mifano ya baadhi ya watu wao ambao ni wanasayansi wabobezi, nao sasa wataamini pindi nitakapowaeleza kuwa hata wao wanaweza kuwa wanasayansi.
hoja hiyo ikaungwa mkono na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile.
Punde basi ni mashinani, na leo tunabisha hodi nchini Uganda ambako William Genze, mfanyakazi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi, anazungumzia umuhimu wa kuzingatia masuala ya usalama kazini.
And influence your work. As before I deliver my
Naam, ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa New York Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele.
Nchini Sudani Kusini, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Korea Kusini wameanza kuanzisha shamba darasa ambalo linasaidia wakazi wa eneo hilo kuweza kuzalisha chakula hasa huko kwenye jimbo la Jonglei, na hivyo basi kuondokana kabisa na utegemezi wa chakula wa kupindukia. Shamba darasa hilo katika mji wa Bor limeanzishwa na walinda amani hao waliopelekwa nchini humo kama wahandisi wa barabara, lakini sasa wakaamua kubadili ardhi isiyotumika kuwa shamba la matango, mahindi na mboga za majani. Eneo lina ukubwa wa heka 7 ambapo wanatoa mafunzo ya wiki 12 kwa vijana kutoka jamii mbalimbali mjini Bor, wakifundishwa pia kilimo cha umwagiliaji. Peter Matiei ni mmoja wa wanafunzi katika kituo hicho cha utafiti wa kilimo cha Hanbit.
It is something good because the knowledge that we have acquired here, we are going to
Ni jambo zuri kwa sababu elimu tunayopata hapa tutatumia kwenye jamii zetu, na tutakapohitimu hapa tutaenda kuanzisha mashamba.
because when we will be delivered here, we are going to open up
Kwa hiyo iwapo tutauza mazao tutapata fedha, na hiyo ndiyo kujiajiri.
did that is a self-employment.
Katika shamba hilo ambamo pia wanafundisha jinsi ya kuanzisha vibanda vya kulimia mazao katika kipindi chote cha mwaka, wanafunzi wamepanda pia mahindi ambayo ndani ya miezi miwili yameshachipua maua. Hata hivyo, vijana hao wana wito kwamba amani ndio suala la msingi, kwani tangu mgogoro uanze Disemba 2013 wamegubikwa na vita. Na Peter anasema
If there is peace, that one it causes security, because wherever there is an insecurity, it's difficult to open up agricultural plantation.
Iwapo kuna amani, hii italeta usalama. Pasipo na usalama huwezi kuanzisha mashamba. Kwa hiyo kama amani itakuwepo, tutaweza kufanya mambo bora sisi wenyewe.
If there can do best for ourselves.
umewadia basi wakati wa mashinani, na leo tunabisha hodi huko nchini Uganda.
La muhimu ninalotaka kuwashauri wengine ni kwamba wafuate utaratibu na maelekezo wanayopewa kuhusu masuala ya usalama. Kama ni eneo umeambiwa usiende kwa sababu halistahili kwenda, haitakuwa na maana wewe kwenda alafu ukauawa, utakuwa bado hujawasaidia wale watu.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka kwa mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR huko nchini Uganda, ndio natamatisha jarida letu kwa siku ya leo. Basi usikose kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa habari zaidi, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu UNNews Kiswahili. Basi hadi wakati mwingine kutoka New York, kwa heri, na mimi ni Assumpta Massoi.